Hey, bwana, karibu sana katika tamthilia pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Tuombe lazi kwa kucheleweshea kwa siku ya jana kukuletea episodi hii, lakini kutokana na masuala ya kiufundi basi ndio mara tunaomba lazi kwa kuchelewesha, lakini leo tutakwenda kufidia jukumu hili kwa kutoa vipande viwili. Lakini nizidi kukumbusha kwamba karibu katika chaneli yetu pendwa sana ya Swahili Beat pamoja na dontatv, lakini bila kusahau usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kudondosha alama comment. Katika episode iliyopita tuliona kwamba Kevin pamoja na Loveness wameweza kukutwa na mamake Kevin wakiwa katika kitanda, huku Kevin akiwa anamnywesha dawa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Loveness, lakini mama Kevin aliwakata jicho kubwa sana. Lakini katika episode hii tunaendelea na hiki kipande ambacho tunamuona kabisa huyu Mr. Case ambaye ni mfanyakazi ambaye anaaminika sana katika kampuni ya kina Kelvin, anakagua kagua kama kuna kitu amekipoteza. Yaani jamaa na wengi kinoma anakagua kagua, lakini ghafla mwanadada kumbe alijimu kwa asubuhi kabisa ni secretary katika ofisi ya kina Kelvin, anahisi kama kuna mtu katika ofisi ya bosi yake, anakagua kagua vitu. Ile kuingia ghafla bin vu, jamaa Kesi akashtuka kwa nguvu. He, akaanza kusema he, shida nini? Mbona kama kuna kitu natafuta? Kesi akashindwa kuongea. Kesi akasema kuna akabidi aondoke Kesi. Mwanadada akagundua kabisa, huyu mwana secretary akagundua kabisa kuwa ni passport au ID ambayo anaikagua au ambayo anaitafuta. Lakini bado tunaendelea kudondoka na kipande kile kile ambacho tulishia katika episode iliyopita. Katika kipande hiki tunamuona sasa Kevin anamwambia Kevin, unafanya nini hapo? Kevin haongei kitu chochote kile. Mamake Kevin akamwambia hivi, Kevin, naomba unifuate. Hakutaka kumtukana mtoto wake mbele ya mfanyakazi wake. Akasema Kevin, naomba unifuate. Kevin akamfuata. Lakini kabla Kevin kuondoka, mwanadada Loveness alisema kwamba umeona matatizo ambayo mimi nilikuwa nakataa kuwa karibu nayo, angalia matatizo ambayo anasababishia Kevin. Kevin akasema usiwe na shida. Ile kuondoka kumfuata mamake, wamefika tu sebleni, Kevin akakula bonge moja la kofi la centigrade 150. Hey! Mamake anamwambia kwa nini mtoto unanizalisha sana? Je, haujui kwamba ni mke wa mtu? Je, mke wake kukukuta, mke wake ambaye anaitwa Tina akikukuta katika kitanda cha mfanyakazi atajisikiaje? Kevin anataka kujibu, akala kofi lingine bado, akapigwa kofi la kushoto pia. Hey, Kevin anashindwa kuongea, lakini ghafla kabla Kevin hajapigwa kofi, kumbe mwanadada ambaye anaitwa Kendi ambaye ni mdogo wa Kevin, kila kitu alikuwa anakisikiliza na hata makofi ambayo amepigwa kakake yote ameyaona. Kevin akasema mama, siwezi nikajibu kwa kuwa umeshanihukumu, kwa hiyo siwezi nikajibu chochote kile. Kevin akaondoka, akasema samani mama. Kevin akaondoka, lakini ingekuwa watoto 2000 najua kabisa angeweza kurudisha kile kibao cha kwanza na kibao tu cha pili angeweza kurudisha kwa mzazi, lakini Kevin hakuweza kufanya hivyo. Lakini Kevin alilia mbele ya kumuona mdogo wake, kumbe ameona tukio zima. Kevin alimwaga mchozi wa kutosha, lakini hata pia dada mtu hakupendezwa kabisa na kitendo ambacho mtu mzima Kevin amefanyiwa. Lakini ghafla binivu mwanadada hiyo ambaye anaitwa Kendri ambaye mdogo wa Kevin akamfuata kakake katika ofisi kuweza kumtakia hali, yani kumsalimia. Akakutana na yule secretary. Secretary akamwambia bwana Kevin hajaja mpaka saizi. Akasema mbona wewe kuondoka kazini? Akamwambia hapana, bado hajafika. Lakini mwanadada huyu ambaye ni secretary alicheza machale kwa kuwa ana ID ya Mr. Case, akaamua kuihamisha katika begi ambalo aliliweka, lakini kuiweka katika eneo la karibu na matiti. Kwa hiyo akaamua kuihamisha ile ID. Baada ya kuihamisha ID, akaamua kuondoka kuacha begi kumtest Mr. Case kama anaweza akapekua ile begi. Baada ya kuondoka Mr. Case akaja kupekua begi, lakini hakuona kitu chochote. Lakini katika familia kina Kevin tunaona babake Kevin pamoja na mamake Kevin wanapiga story moja mbili tatu. Mara ghafla Bilivu mwanadada Loveness anaingia. Baada ya kuingia mwanadada Loveness, mama ambaye anaitwa mama Kevin anamwangalia kwa jicho baya zaidi kinoma, kwa kuwa anaelewa pila ambalo Kevin amekutana nalo. Lakini mume wake ambaye ni babake Kevin anamwambia kwamba mke wangu, mbona unamwangalia sana huyo binti wa kazi? Ikabidi mamake Kevin afunguke kila kitu. Kumbe anavyoongea mwanadada Loveness anasikia kila kitu. I say Loveness alijisikia vibaya sana. Alijisikia vibaya mno. Babake Kevin akamwambia, wewe mwanamke, najua unamlea vizuri Kevin, lakini pia unaelewa matendo ya Kevin. Hawezi akafanya kitu kama hicho. Mama mtu akasema hapana, mimi maji yakimwagika sije kaanza kunilaumu bwana. Mimi nimeshanawa, sielewi kitu chochote kile. Ikabidi sasa hapa tuone kabisa mwanadada ambaye anaitwa Kendi akamfuata tena ofisini kakake. Kakake ana mawazo hatari. Kevin ana mawazo kama 1250. Bahati mbaya Dadake akamfuata katika mudi ambayo Kevin hayupo sawa. Kevin akamwambia ukweli dadake kusema, dada, mimi mateso ambayo napitia ni mateso ambayo nimejitakia kwa sababu nilimruhusu mwanadada ambaye anaitwa Loveness akirudi nyumbani kupitia Tina, basi Tina ataweza kumuoa. Kwa hiyo napitia katika wakati mgumu. Dadake anamwambia pole sana kakangu, ili jambo litapita tu, utakuwa sawa kabisa kakangu. Akamwambia sawa, lakini naomba nikae tu peke yangu kwa sababu nilitoka bichi kukaa peke yangu baada ya kupigwa vibao na mama, lakini bado naona kama akili yangu ipo sawa. Dada, naomba unipishe dada, nikae peke yangu nitulie, naomba nipishe dadangu. Yaani mpaka Kevin amemkataa dadake siku ya leo. Je, kipi ambacho kitafuata katika episode inayofuata? Kevin atafanyaje? Kwa sababu Kevin anaonekana na mawazo makubwa sana juu ya ndoa yake ya yeye pamoja na Tina. Kipi ambacho kitafuata katika episode inayofuata? Na kama nilivyokuahidi, nikwambia kwamba leo tutakuletea movie mbili, yani tamthilia au episode mbili kabisa. Hii Penzi la Mtoto wa Bosi pamoja na Dada wa Kazi. We call me back OTKI OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine, basi usisahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kucomment katika YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la dontatv, lakini pia Swahili Beat ilikuwa mwanafamilia.